Mambo kibao, kituo cha kati, afande na kula rushwa, kituo cha kati, na kumalaya kibao, kituo cha kati, au tapeli kibao kibao, wizi na ukabaji, tukutane kituo cha kati, umalaya wa hovyo, tukutane kituo cha kati, uchawi na ushirikina, tukutane kituo cha kati, utapeli, utapeli, tukutane kituo cha kati, fujo na balaa, tukutane kituo cha kati, afande na kula rushwa, tukutane kituo cha kati, afande haeleweki, tukutane kituo cha kati, watoto wanapotea, tukutane kituo cha kati, kituo cha kati ni balaa, kituo cha kati ni Kamugisha.
Twende unajichekesha chekesha. Tulia hapa. Tulia. Una enjoy. Wewe. Anyamaza kimya. Mambo ya kulialia usiyalete hapa. Unaumia. Unaumia, ungekuwa unaumia si ungekuwa unafanya kile ambacho mimi nakitaka. Unanitia aibu ukweni.
Jamani.
Mama za saizi. Sogea huku. Sogea kwa mume wako. Za saizi.
Salama.
Shikamoo.
Marahaba. Vipi kulikoni, mbona unalia? Kakufanya nini?
Ongea. So mama unaniumiza, ongea kilichokukuta.
Unaumia. Unaumia eh?
Mama na ongea. Bwana sikilize kwa makini, iko hivi. Mama mko, kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi navivumilia kutoka kwa mwanao, nimeshindwa kama mwanaume. Jambo la kwanza ambalo inatakiwa ulijue kama mzazi. Mzazi unapozaa mtoto awe wa kike au wa kiume, kuna malezi ambayo inabidi umlee ili muweze kwenda sawa, ili aweze kujitambua kwenye maisha, kwa sababu kuna kuishi nyumbani kwa mtoto, kesho na kesho kutwa ametoka ameenda kujitafutia. Je, mzazi umemlea kwenye malezi gani? Jambo la kwanza. Jambo la pili, huyu mtoto wa kike ambaye nyie mmemlea kwenye malezi ya kumdekeza, kiasi kwamba mimi niliyemuoa sasa napata shida. Mtoto hajui kupika, mtoto huyu hajui kufua. Binti yenu huyu kuna vitu baadhi ambavyo inabidi avishurukie kwa mwanaume haviwezi. Yupo yupo tu na utukunyema wake. Umenielewa? Sasa nilichokiamua, wanasemaga asiyefunzwa na wazazi atafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu mwenyewe ndo mimi. Huyu mtoto nimemkanda. Yaani nimempiga, ndio maana unaona hii mikono hii. Nimemkanda hii mikono. Haishikiki, nimeamua kumwekea enga. Nimrudishe nyumbani, mfundishe jinsi ya kuishi na mwanaume.
Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe unasema huyu mtoto hajafundwa. Sasa kabla sijamfunda huyu mtoto, naomba nikufunde wewe.
Utanifundisha nini wewe?
Huyu mtoto hapigwi kwa ngumi, anapigwa na upande wa kanga baba.
Ila sasa nikwambie hivi, sio kwa upande wangu mimi Taita wa Kiea mwaya mmoja. Hivyo vitu wanafanya Wakurya na wa huko. Na hapa mjini hapa sijui nasikia kabila gani hili. Ndio anafanya hivyo kwamba sio mwanamke apigwe na upande wa kanga. Atasikiaje maumivu?
Wewe sio mwanaume sahihi kwa huyu binti. Hiyo ni moja.
Haya maajabu la. Yaani ukisikia maajabu la maajabu.
Kaa kwa kutulia.
Hivyo ulinipenda mimi au mwanao ndo alinipenda mimi?
Aswa, ngoja sasa nikwambie. Huyu mtoto huyu unavyomuona mwanangu, kwanza hadhi aliyokuwa nayo cheupe. Hana hadhi ya kuwa na mwanaume wa kuvaa nguo rangi sita.
Rangi sita. Mimi nimesomea kwamba mambo ya fashion. Umenielewa? Kuna mboga moja inaitwa kachumbari na hizi ndo mnayoiangalia hapa. Hii mboga ni maarufu kwa vyakula ambavyo havieleweki. Si umenielewa? Ndo aina ya kachumbari ambayo nimeipiga hapa ambayo imenyooka. Na right mama mko ungekuwa na smartphone, ungeniskani mwili mzima, afu ukaona nimevaa shilingi ngapi, na ndo ungeacha jeuri. Na ungejua mimi ni mtu wa aina gani, ni mwanaume wa aina gani.
Kwa ufahamu wangu wa akili, kwa elimu niliyokuwa nayo, na kuona kabisa wewe modi blongata imefeli. Alafu mkwe, labda nikuulize swali. Hivi akili zako umeziacha darasani zinafundishwa, umekuja na ubongo mtupu au?
Kuna kitu kimoja ambacho inabidi ukielewe. Utazunguka kote huko, lakini point inabaki kuwa pale pale. Huyu mwanao mfundishe kupika, huyu mwanao mfundishe jinsi ya kuishi na mwanaume, mfundishe jinsi ya mahaba. Unajua wewe umri umeenda mpaka unaishi na mwanaume mmezaa watoto kama 12 kama hawa. Unajua kuna vitu vingine ambavyo ulikuwa unavifanya kwenye ndoa. Sasa hivyo vitu ambavyo ulikuwa unavifanya, kuwa kungwi mzuri kwa mwanao.
Ili aje anipikie. Nashukuru mama mkwe.
Nakupa akiba ya maneno.
Naondoka.
Naomba unisikilize japo kidogo.
Siondoke, siendi, sikubizi kwa chochote.
Ujue tu sisi hatukukutaka. Hii tamaa ya baba yake tu. Babake ndo alikuwa na tamaa kukutaka wewe, sio mimi. Mimi nilikuwa sikutaki. Mwanaume gani una ndevu kama beberu? Hakutake nani kwenye mji huu? Kwanza mwanangu ulikuwa hujui hata kuchagua. Hivi wewe lile li mwanaume lile.
Unafanya mazoezi ya kukanda kandana. Maana sema kuna kukanda na kukandwa. Vipi tena?
Ulioyakusudia sasa yamepatikana. Umeona lilotokea sasa eh? Mwanao na mkanda hapa maji, dawa.
KAMUGISHA tena?
Mwelezee.
Eh?
Ndiyo baba.
Mwelezee. Nilikuwa nakwambia kila siku hii tabia, oh, aolewe na Muhaya, kabila langu namjua. Nini? Kwa hiyo unamjua kuwa anaweza kupiga sana, ndio maana ukamkabidhi binti yetu ili akapigwe.
Ngoja ngombe kitu kimoja, kitu ambacho kijui. Nataka niulize. Tena aniwe na nikuulize sasa hivi unijibu. Hivi ni swala lile lile au kuna swala lingine nje na hili?
Baba, swala lile lile.
La kutojua kupika. Kutojua kupika, kufua.
Ndiyo. Ndiyo.
Hata yeye alijua nimempelekea dobi. Alijua nimempelekea house girl. Ananipigia mwanangu mchana siku, mtoto mzuri akuvunja mikono ili iweje. Sasa ngombe kitu kimoja mke wangu kitu ambacho ukijui. Unajua mimi nimemchagua KAMUGISHA kwa kigezo cha kuwa Muhaya, Muhaya mwenzangu, kabila mwenzangu. Kabila la Wahaya watu wana akili sana, wamesoma. Mfano mimi historia yangu ni ya kwanza, ukifika Marekani New York pale White House Ikulu, unakutana na picha ndogo, yani kigonga hodi Ikulu pale unakutana na picha ndogo ya Bwana Kalokora, ndo mimi. Hapo mimi nimeweka katika historia ya wasomi ambao wamesoma kutoka katika mkoa wa Kagera. No mimi gusa Misenye, gusa Buyango, gusa Ruzinga, gusa Nyabutaizi, rudi Kakoni, itafute Kianzi Ujombani, utajua kama Kalokora ni nani. Mimi ndio mtu ambaye nilipiga ufaulu wa hali ya juu kitaifa, kimkoa, na nikapiga ufaulu wa juu kiasi kwamba nikapiga mitihani yote ya kitaifa mpaka ya watahiniwa ambao hajatunga kule baraza kule ya mtihani kule. Sasa kama kavunja, kapiga hii mara ya nne, mimi natibia mwanangu, acha nikatibie. Dawa yake inachemka. Mwanangu haya majani siamini. Mtu ambaye nimesomea nje, mtu lazima apeleke hospitali. Wewe hela zako za mchezo hata upeleke mwanao hospitali, unakanda kanda mapaya amka mwanangu. Kwa mwanangu wewe hospitali nitibie.
Haki ya Mungu.
Wapige nitibie. Sasa mwanangu na mwanasha pesa pika piga, ngoja nikatibie. Hela yangu ya kuendeleza ujenzi wa nyumba na mimi kaka na watu anapigia mwanangu.
Ndio ulioyataka sasa, pambana nayo. Kila siku KAMUGISHA anajua kulea mwanaume sio nini. Umeona sasa. Kesho kutwa hapa litakuja jeneza. Asirudi tena kwa huyo mwanaume. Mimi simtaki. Mwanaume gani kwanza?
Hivi umeona Anifa? Naingia gharama kama mzazi. Ujinga wenu wa nyumbani na ndoa zenu za kijinga kijinga, mnapigana kama mnapigana mpira, mwisho siku mnatia mimi kwenye gharama za kuja kutoa. Haya, angalia gharama ndogo sana hapa. Masalini sasa hivi hakukanyagiki. Hapa hela ndogo imetoa 60,000 na 65,000. Umeelewa? Alafu nyinyi mnatoka hapa, alafu nyinyi bahati mbaya nyinyi watoto wa kike mna kitu kimoja cha kijinga sana. Mimi nimekuta wewe umepigwa pale, mama yako baada ya kuleta hospitali anaukana na majani mapapai pale. Yeah. Mimi nikaamua kuleta hospitalini. Natoa hela yangu na kuleta hospitalini. Ushaelewa? Alafu kijija kule nani kama mama? Yaani mnakalia nani kama mama kila mjui kama baba. Tunawapenda ingawa hatuongei. Si maumivu kila siku nani kama baba. Haya, mama yako mbona hajakuleta hospitali na hela za michezo. Alafu masuala ya kijinga kijinga, mimi naingia gharama za kipumbavu. Hapa bado sijachukua matunda, sijachukua nini, sijachukua chochote. Tia gharama za ajabu ajabu.
Bwana Kalokora.
Na kutia banzi mimi. Naam, naam.
Kwanza samahani kwa kuwasubirisha kidogo.
Naam.
Ya. Nilikuwa naandikia dawa kidogo. Sasa labda niwape hii dawa. Aende akatumie. Hii ni kwa ajili ya maumivu. Sawa eh? Atakunywa kutwa mara tatu kwa siku tatu. Na kingine sasa. Bidi nitoke nje ya udokta sasa tuende katika ya kijamii kiushauri.
Kiushauri kama baba, tunarudi sasa, tunakuja sisi kama maaskari au kama makamanda wanarudi uraiani.
Sawa.
Wanasema sio askari uraiani. Sasa naye dokta unarudi kiuraia sasa. Unashauri kama mzazi.
Kama nao wanasemaga mtoto wa mwenzio
Naam.
Ni wa kwako.
Sawa sawa. Maana hapa umenielezea sana kule tabia ya huyo mkweo. Na nilikuwa sijakuuliza hivi huyo mkweo ni mtu aina gani? Maana tabia ya mtu ni ngozi.
Naam. Na ndio maana mimi nikakuta pale huyu labda nikwambie kitu kweli kama nilivyokuhadithia mwanzo. Bwana mdogo kapiga. Na hii mara nne unaona anatibia, siku ile nilimleta hapa mikono amevunja akafunga pepio, siku ile nikaleta hivi na hangaika.
Ndio.
Lakini mtu aliyemchukua ni mtu ambaye ni kenge mmoja ambaye ajui maana mahusiano. Ni anakaa katika zama za zamani za mwanamke kupiga kupiga kupiga. Sasa mwisho siku anatia gharama.
Labda pia nimuulize binti yako, twende mambo ya kindoa zaidi.
Naam.
Binti, unapolala na mmeo unalala mzungu wa nne?
Sasa ili daktari, ili kama mzazi niseme alitakaa sawa, labda mimi nirekebishe, nitafute namna ya kumuuliza, nimekuelewa, nitafute namna ya kumuuliza kitaalamu sababu tujue kama mzazi. Anifa, Kamugisha unampenda au mpendi?
Hilo ndo neno sasa. Huenda ka
Maana maana daktari hapa tunaongea kama wazazi sasa hivi daktari, hivi Kamugisha mnampenda au mpendi? Mtafute bwana mwingine wa Kiarabu.
ewa. Hawa huenda kawa hawapeani.
Bwana nakuuliza unampenda?
Mikono. Kalokola. Hili ndo tatizo lingine sasa.
Sasa namuuliza na kaa kimya, maana yake nini sasa?
Sasa kenge na kenge mkijumuisha wote mnakuwa mamba.
Daktari, nishakuelewa.
Hebu naombeni muende mkalifuatilie swala, sawa?
Nishakuelewa. Na unaulizwa unashindwa kujibu pale.
Kumbe baba naye ni yule yule. Daktari anashauri nini sasa?
Yaani hujameza dawa? We Anifa, hivi unalalalala nini hapo hujameza dawa mpaka sasa hivi unategemea utaponaje wewe? Maisha gani unaenda nayo haya? Wewe muda wote umelala tu hapa. Hizi dawa unatakiwa umeze kwa wakati. Alafu unalala unategemea dawa meze nani? Hivi unajua tumepata tabu kupata hizi dawa? Watu tunahangaika kutafuta hela, kukopa kule, nusu babako aingia kabe aibe auwe, kapata hela, kachukua dawa, alafu unashindwa kumeza. Umezeka meze nani? Unataka tumeze sisi au unataka ufe? Umefukuzwa huko kwa kupigwa, kwa kurudishwa nyumbani ili mradi utibiwe, upone, ukae vizuri. Alafu wewe hutaki kumeza dawa, unataka ukae hivyo, unataka kufa. Hebu kunywa hizi dawa. Ngoja nikakuletee maji liangalie. Mimi sikudekezi. Mambo ya kudekezana yashapitwa na wakati hapa. Liangalie hii.
Wow. Mtoto mdogo. Uko vizuri eh? Eh? Sasa hichi kitu ndio kitu ambacho mimi binafsi nilikuwa nakitaka. Sasa hivi naona maendeleo yamekuwa mazuri. Unajua dakika 2 3 4 ambazo umetoka pale waifu, nimekumisi. Mimi nitakuwa nafanya kazi na kukanda, baba na mama wanakuja kutia hela huko, wanakutibia mpaka unyooke. Nadhani dakika 2 hizi ushanyooka sasa. Haya, vaa viatu.
Mwage mama.
Mama gani? Mama gani? Hizi ndo dawa zako za kumeza? Eh? Sasa dawa gani ze? Ngoja mimi mwenyewe nitajua nafanyeje. Hebu nyanyuka kidogo. Nyanyuka. Nyanyuka, acha kujiendekeza. Haya, vaa huko. Haya, mguu pande. Mguu pande. Mguu sawa. Mguu pande. Mguu sawa. Kushoto geuka. Hatua 12 mbele, tembea. Tembea, sio unaleta vitu vya ajabu. Twende.
Anifa, unanieleleza, unanizalilisha, unaamua kuondoka na huyo mwanaume. Kwa ina maana yote tuliyoyafanya sisi kukutibia, kukuhangaikia, leo mmebebana unaondoka. Umeshasahau kuwa amekupiga, amekuumiza. Anifa, Anifa usirudi hapa, unatutukanisha wewe mtoto. Nenda kapigwe uone safari hii kama tutakupokea. Na sasa hivi utavunjwa pua, ushinde kunusa, afu uletwe hapa. Uone utakachokufanyia. Nitajaza kinyesi ushindwe kukinusa. Yaani Anifa wa kuondoka kuacha hadi dawa. Jamani, huyu mtoto anaenda kufa safari hii, atakufa huko. Na akija hapa avunjwe kila mahali, avunjwe. Simpokei.
Nani Anifa? Waje?
Kimewaka.
Kwambia kitu kimoja.
Huyu mtoto unamruhusu alale, lakini anatakiwa ameze dawa, ale matunda kutokana na maelezo ya dokta. Dokta anasisitiza vitu kama hivyo. Lakini wewe unamruhusu mtoto alale na hujui kama mimi hela nahangaika, ningeweza kuvaa hata suti, mimi sina uzee wa hivyo. Ushanielewa? Mimi bado mtoto mdogo ambaye nikipiga vitu vyangu naonekana bado bwana mdogo. Tusizeshane kwa matatizo ya kujitakia. Wewe mtoto mimi naagizwa dawa, ameze unaacha dawa. Unamwagiza kitu fulani anaenda kulala ndani. Nini maana yake jamani?
Bwana sikiliza. Nikwambie vizuri tu na utulie. Yale maagizo aliyoyatoa dokta inabidi mimi na wewe ndo tuyatekeleze. Hizi dawa meza wewe, mimi nile ili papai. Ndo alichokitaka Hanifa.
Unamaanisha nini?
Kaondoka na mume wake.
Unasemaje? Unasemaje wewe?
Wewe meza hizo dawa kwa sababu wewe ndo ulioyataka.
Wewe unasemaje? Unasemaje? Unasemaje?
Wewe ndo ulioyataka.
Unasemaje?
Meza hizo dawa mimi nile papai.
Hapo unajua ngoja kitu kimoja ambacho hukijui. Kumbe mimi nahangaika natafuta hela hapo naenda kuleta mambo kijinga jinga.
Kumbe
Unasema mambo kijinga jinga.
sasa wewe unatakaje?
Unasema mambo kijinga jinga. Ha? Sio natakaje mimi nakwambiaje namtaka hapa anipo nimuone hapa anipo mimi nahangaika natafuta hela.
Unatakaje?
Mimi nani nakuta pepere pepere, nakuwa pepere pepere unamwangalia unampeleka nani?
Sasa mimi nafanyaje wakati watu wametoroka, wameondoka wote? Mimi nafanyaje?
Ameondoka vipi?
Wameondoka. Sasa mimi nifanye? Wale wameungana wamekuwa kitu kimoja. Wewe unataka mimi nifanyeje? Niwazuie?
Hakuwajui kama mimi natumia hela. Anarudi kwa KAMUGISHA kampiga KAMUGISHA kamuumiza mimi nimempeleka hospitalini. Hapo mimi nahangaika kutafuta dawa. Unamruhusu arudi kwa KAMUGISHA?
Angekuwa anaona hela zako zina umuhimu, angebaki hapa. Kasha kudharau wewe, kanidharau mimi, katuvua nguo hapa tulipo tupo uchi kwa sababu matusi aliyotukana yule baba.
Ah!
Leo hii mtoto ameondoka ameenda kule kule, ni sawa na sisi katuvua nguo.
Ah!
Sasa unacheza, basi tucheze wote, tucheze wote sasa.
Tena wewe bibi anakuambia unanielewaje bwana eh?
Unacheza? Sasa huko.
Huyu nani hana adabu kafungua mlango. Mlango nimeacha nimefunga, mtu anafungua. Tu haya, kaa hapo. Kaa chini. Ehe, uko vizuri sasa. Tumerudi nyumbani. Are you miss me?
Amna.
Hujanimisi? Wewe, hujanimisi?
Nimekumisi.
Mimi ndo husband material. Mtu ambaye napenda unyooke kwenye mnyooko ambao umetulia.
Sawa.
Do you love me?
Yes.
Yes. Kidogo Kiingereza naona unakipiga. Ni chumu, umeolewa na msomi, kwa hiyo vitu hivi kidogo vio vina unaelewa elewa, twende.
Twende wapi?
Ni chumu. Wewe mbona unakuwa hivyo hauko romantic? Mbona hauko romantic wewe binti? Haya ni chumu. Nakupenda na ndio maana nafanya yote haya. Umenielewa? Eh? Ukifanya utofauti wowote na kukanda unarudi nyumbani. Unaenda kutibiwa. Umenielewa? Okay. Kaa vizuri bana kwa kutulia. Sio unakaa shamba shamba hivi. Mtoto mdogo.
Yuko wapi?
Hayupo huko.
Eh? Eh? Yuko wapi? Wapi ukenge mmoja? Yaani yule anijui. Yuko wapi? Inawezekana kwa unamficha anijui yule.
Ameenda sokoni.
Wewe kabia. Yule kimoja. Yule ukisikia mtu kapigwa na kibao cha nazi ndio kama hivi. Yule anijui. Yule anijui. Yeye aulize. Mimi ndio Kalokol ambao afike Kibaha, afike nini? Afike Tegeta, hajarudi Keko, harudi Mbagala, haja itafute wapi kama atafuta Kimarungusi, hajua mimi ni nani. Ni watu ambao tumefunga mji, tumefunga mji, tumefunga Ubungo, hamna mabasi, hamna baiskeli, hamna chochote kupita. Sisi ni watu ambao mikono moto, mikono mbarara. Kwa mtoto mdogo analeta mambo ajabu ajabu hapa. Hana nichukuliaje mimi nikuchukua wewe nikakupeleka hospitali nikakutibia kama mwanangu. Hapo kenge mmoja anajivunga na kuchukua anajifanya kama anataka. Ananijua mimi Kalokol. How you do me? Kama nijui mimi ni mtu wa kwanza ambaye nilifanya ajabu. Haenda waulize wale wale wa magaidi. Nikifika porini, afika Mogadishu, asikia watu waliojitolea. Fika Ethiopia. Itafute wapi? Itafute hapo vita vishi ni wapi pale? Wapi? Wapi? Wapi pale? Yuko wapi? Usiseme nitakuja kutia wewe banzi.
Siambia maswali nyenye nyenye. Kuja kutia banzu umeza ulimi kenge wewe. Mmeo yuko wapi?
Kaenda sokoni.
Ah, sasa sikia, nyanyuka.
Eh?
Nyanyuka. Sasa ngoja sikia. Namwachia salamu. Hili hata kama utakuwa umebahatika kukutana nao kumhadisia kwamba baba si mtoto mdogo, ni mtu ambaye kashindikana. Tukizungumza tunaonekana kama namna gani? Hamana bongo, wabongo na maneno mengi kuliko vitendo. Nitaka nikuonyeshe kwamba mimi nani. Ushaelewa? Sasa hizi zinaitwa push up. Ushaelewa? Tafuta mtu. Tafuta tafuta tafuta. Tafuta kuruka naye. Yaani namtafuta mkwe wangu, hapo namtafuta mkwe wangu. Akiingia ameatimba, tuondoke. Hii inaitwa tafuta tafuta kuruka naye. Kuruka naye maana ni kupiga vichwa. Twende. Kuna kenge mmoja anachukulia kama mbuzi. Haya huku huku. Changamka naona anaenda kama nguruwe. Changamka, changamka. Changamka.
Kuolewa utarudi nyumbani kutembea. Aya. Waifu. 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 Eh. Yaani siku hizi sasa umeanza kutoka na mabwana. Wanamdanganya danganya kwa kumsifia na vifurushi vyake vile, anaona kama wanampenda, kumbe anataka kumchezea usichana wake. Sasa hili nalo linafika ukweni. Ndio kuna watu, mbona huyu mwanamke anataka apigweje? Na muweke kiromantiki, lakini naona aweke kiromantiki. Kila muda unapenda vita tu. Huyu mwanamke yukoje huyu wife? Sasa ngoja, na hili linafika kwa wazazi wake. Wakija oh, haya tupo romantic, haya tupo romantic. Ukipendwa unaona kama unachezewa. What is it about that time to another thing before getting provision is medical things? Haya, haya wewe kilichokufanya uje huku ni nini? Alikufuata kama nani? Kama nani? Mbona mnanifanya kama mpumbavu?
Mkwe.
Ah, mkwe.
Mkwe. Hatuonani? Bwana, sawa.
Vita vita. Huyu mpumbavu huyu mtoto.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wewe ngoja kwanza mwache.
Ah, na shamuna banzua.
Hivi kwa nini utumie adabu?
Ah, kweli kweli. Kwani tumia adabu?
Eh?
Kwani tumia adabu? Haya ndani ndani. Ndani.
Kwa nini utumie adabu?
Ndani. Vipi ndugu yangu?
Za saizi mzee mwenzangu, shikamoo.
Safi? Marahaba, mimi nafurahi sana kitu kimoja kwamba unanisaidia kufundisha mtoto.
Ndio. Ehe.
Umepiga mara tatu, umepiga mara nne kwa siku na tibia.
Eh. Eh. Ndio.
Salamu zako nazipata na leo umepiga.
Ndio ndio.
Ushanielewa?
Eh.
Kweli nimefurahi sana.
Mbwenu, sikia nikwambie kitu kimoja. Ujue hao watoto inabidi walelewe kiheshima.
Ndio, ndio.
Umeelewa? Heshima ikitoka, ndio nilivyokuwa namwambia mkeo, ujue mama mkwe ana shida moja. Yaani kama mama mkwe ulikuwa mjini ukatumiwa mke kwenye basi, ndo yule.
Ah!
Akili yana anamaka manywanyina, ah hamna, anamaka manywanyina.
Sasa ni wewe. Anawaka fera.
Akafera kata ina mbalikali.
Sawa. Sikia mbona ulenga meki?
Eh.
Wewe ni mkwe wangu.
Ndio.
Hakuna haja kuishia nje.
Ndio ndio ndio.
Ushanielewa? Mkazi wange anawaka fera.
We ndo tunaelewana.
Mwana wange anawaka fera.
Na wewe na maka, yaani akili ya mwanao kapata kwa mama yake kwa sababu mkeo akili yake kidogo haiko poa.
Lazima Acha kule mkwe wangu tusonge sana. Bwana mimi nimeshaongea nao sana.
Eh. Ndio.
Kikubwa tukazungumza na shishia nje, tukazungumze kama wazazi.
Eh. Eh. Sasa eh.
Wewe unapiga? Sinatibia.
Eh.
Sikia yako sikupiga.
Ndio.
Unanisaidia kufundisha. Karibu mkwe.
Eh, sasa hapa sasa nilikuwa nasikia sasa.
Mkwe, karibu ndani.
Nilikuwa nahitaji kitu kimoja.
Karibu sana. Karibu sana.
Yaani kama kuna uwezekano. Kama kuna uwezekano. Nilitaka tutengeneze vitu. Mtoto tumlee vizuri.
Sawa.
Umeelewa?
Sawa.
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 Haina.
Karibu sana.
Ndio.
Karibu sana.
Eh.
Piga huyo. Piga. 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 Piga kabisa huyo. Ala. Wewe huyo. Wewe rudi hapa.
Anajijua kama mtu mzima, anafanya mambo mtaani ya ovyo. Pamela anatembea na watoto wadogo mtaani bala. Hapana loaminika Kalokola, ila mambo anayofanya anazingua. Afanda na kula rushwa mchana mchana, anakamata mwizi anamwachia. Kituo cha kati kesi anaziua. Kidao